Movie yetu inaanza, kuna msichana anaitwa Amanda. Muda huu hapa alikuwa anatembea kuelekea jikoni. Akaona sufuria la maji linachemka chem chem. Akachungulia huku na kule, hakuna mtu yeyote anayemuona. Akaenda, akayachukua yale maji, akayamwaga. Alafu mengine akajimwagia miguuni. Alafu akaanza kupiga kelele. Pale pale kuna mwanamke alifika. Huyu mwanadada anaitwa Priscilla, ni mama wa hiari wa Amanda. Huku kwetu tunaita mama wa kambo. Sasa alipofika pale akashika lile sufuria. Mara pale pale babake akatokea. Hivi kinaendelea nini hapa? Baba kanimwagia maji kwenye miguu. Basi baba mtu akaanza kumfokea mke wake. Hajamsikiliza wala nini, ni kumgombeza tu. Mwisho wa siku akamchukua binti yake na akaondoka naye. Sasa alivyotoka pale, Priscilla akamfuata na akaanza kumlalamikia kuwa angempata muda wa kumsikiliza, lakini jamaa alikuwa mkali kabisa, hakutaka kumuelewa wala kumsikiliza. Na mwisho wa siku akamwambia kuwa akiendelea kumtesia mwanaye ndo ataisikia kwenye bomba, yani hataolewa kabisa. Hasa baada ya siku nyingi kupita, vimbwanga vilikuwa vingi ndani ya nyumba. Priscilla akashindwa kuvumilia. Alichoamua yeye ni kuondoka tu kwenye nyumba. Basi akachukua mizigo yake akaondoka. Sasa baadaye kwenye nyumba akaja rafiki yake na Amanda. Akawa anamwambia kwamba inabidi asiendelee kucheza hii michezo yake, sababu siku baba yake akijua sidhani kama atamsamehe kabisa. Ila Amanda akawa anasema kwamba mi baba yangu ni wa kwangu mwenyewe na sio wa mtu yeyote yule. Sasa usichokijua mtazamaji wangu, katika hii nyumba walishakuja wanawake watano na wote waliwafukuzisha Amanda kwa hii michezo yake kufanya kama anaonewa. Na anachodai yeye Amanda ni kwamba hataki kushia upendo wa baba yake kwa yeyote yule. Yaani hataki baba yake awe na mke, sababu anaona yeye atasahaulika kabisa. Noma hii. Sasa huku upande wa pili baba yake yupo na rafiki yake. Akajaribu kumwelezea kila kitu namna alivyokuwa, ila rafiki yake ikawa imuingia akilini kabisa, sababu haiwezekani wanawake wote hao watano wawe na shida na mtoto wake. Akajaribu kumwambia kuwa inabidi achunguze katika hilo, ila mwamba akawa mkali tu, haelewi, hasikilizi na wala hataki kusikia neno lolote baya kwa mtoto wake. Yaani anampenda mtoto wake kuliko chochote kile, kwa hiyo hataki kusikia lolote baya kumhusu mwanaye. Sasa tukirudishwa humu ndani, Amanda alifanikiwa alichokitaka. Alibembelezwa muda wa kulala, alitolewa out kula ice cream. Sasa siku moja wakati amekaa na baba yake, baba yake akampa taarifa kuwa nimepata habari mpya ya kukupa mwanangu. Ni ipi hiyo baba? Ni kuhusu mapenzi. Kuna mwanamke mpya nimempata. Amanda kama alishtuka, ila akajifanya yupo sawa na akajaribu kumpanga baba yake kwamba anatamani huyu mwanamke awe mzuri, asiwe ana tabia mbaya kama ya aliyopita. Baba yake akamwambia kuwa huyu wa sasa yupo vizuri, ila tunavyojua sisi Amanda ndiye mwenye tatizo. Pale pale simu ya baba yake ikawa inaita na anaipiga ni Agnes, lakini mwamba hajapokea. Na alivyoulizwa kwa nini hapokei simu, akasema kuwa haina maana tu. Hasa baada ya pale, Amanda yupo ndani kuzunguka tu muda wote, kichwa kinawaka moto, anawaza atamfukuzishaje wa sahihi anayekuja. Ni noma. Hasa siku ya leo wakati mwamba anarudi nyumbani, akamkuta mwanadada kapaki gari getini. Huyu ndiyo Agnes alikuwa anampigia mwanzo, na Agnes anachodai yeye kuwa yule msichana Amanda ni wa kwao wao na wala sio wa jamaa, ila jamaa hataki kuelewa lolote, maana hata yeye anadai kuwa ni mtoto wake. Basi wakapigizana kelele sana, ila mwisho wa siku akamfukuza pale kwake. Sasa huku ndani ya nyumba rafiki yake Amanda alikuja tena. Amanda akajaribu kumwelezea hali nzima ilivyokuwa, kama baba yake anataka kuleta mwanamke mwingine kwenye nyumba. Rafiki yake akamshauri kwamba inabidi amwache baba yake aishi vizuri na mwanamke wake, sababu hata yeye ana haki hiyo. Ila Amanda swala hilo hataki kabisa kulisikia. Anachodai yeye hataki kushare upendo wa baba yake na yeyote yule. Sasa baadaye usiku, wakati Amanda na baba yake wamekaa, mlango unagongwa. Amanda kwenda kufungua, Andrea ni msichana wa baba yake mpya waliomwongelea jana. Basi akampokea kwa furaha pale hadi mwanamke mwenyewe akashangaa. Baba mtu naye akashangaa kwa nini mwanae kawa na furaha kama vile. Basi maisha yakaendelea ndani ya nyumba, furaha tele, ila sijui Amanda ana mpango gani na huyu, ila tutajua tu mbele. Ngoja mimi niende juu mara moja. Alivyokuwa anaenda, Amanda naye akatoka. Kufika kwenye ngazi karibu na Andrea akajifanya amejikwaa. Basi alipoulizwa ni kitu gani, akasema tatizo linaweza kuwa ni viatu alivyonunuliwa na Andrea. Naona michezo ya kumfukuzisha Andrea imeanza sasa. Basi Andrea akamwambia kwamba subiri nikuvue viatu ili utembee vizuri. Basi akamvua pale na akaondoka zake. Sasa siku ya leo Andrea alikuwa anapiga pasi. Mara pale pale Amanda akafika. Akamwambia kwamba nimekuja hapa ili unisaidie kunifunga cheni sababu mimi mwenyewe siwezi. Andrea bila hiana akakubali kumfunga. Sasa wakati Andrea anaendelea kumfunga, Amanda akailazimisha ile pasi ili iunguze tu nguo. Sasa alipomaliza kufungwa akaondoka. Ila Andrea akashangaa sana kuwa inawezekanaje nguo imeungua wakati yeye pasi alisimamisha na anakumbuka kabisa. Basi Andrea alijiuliza sana maswali lakini majibu hakuyapata. Sasa baadaye, baada ya lile tukio, Amanda akaja chumbani kwa baba yake Na akajaribu kuulizia kuhusu gauni lake jipya. Pale pale Andrea akatokea na akamwambia kuwa gauni lako lipo kwenye kabati. Basi Amanda akaenda na alikuta gauni lake liko vizuri kabisa. Akawa anajiuliza kuwa imewezekanaje kuwa hivi wakati yeye aliunguza na pasi. Basi akajilaumu sana Amanda, na kiufupi alijiuliza maswali mengi sana, lakini hakufanikiwa kupata jibu. Sasa siku ya leo Andrea alikuwa anapika jikoni. Amanda akafika pale na akamwambia kwamba naomba unisaidie kufanya homework yangu niliyopewa, sababu mimi mwenyewe siwezi kabisa kuifanya. Andrea bila shida akakubali. Basi wakatoka pale wakafika hadi sebuleni na kuanza kumwelekeza. Sasa wakati anaendelea kumwelekeza, Amanda akajifanya kuwa kuku imembana, hivyo anaomba ruhusa ya kwenda kunywa maji. Aya, akapewa, akatoka pale. Sasa alipofika jikoni akawa anajiuliza kitu gani afanye ili amharibie Andrea. Ndipo likamjia wazo la kuongeza vitu kwenye chakula. Basi akaweka chumvi nyingi, akaweka na pilipili kibao. Yote tu amharibie mwenzie aachike. Kisha hapo akakoroga na akafunika vizuri, kisha akanywa maji, akarudi zake pale. Sasa muda wa kula ulipofika wakawa wanakula. Amanda, umekionaje chakula? Ah, ni kizuri kwa kweli, na chakula kilikuwa kitamu kweli. Sasa swali linakuja kwa wewe, inawezekanaje chakula kiwe kitamu wakati Amanda ulimuona anaweka vitu sivyo kwenye chakula? Kabla tujaendelea, na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli ya hii E7flix, ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii na ujiunge na familia hii kubwa. Ni mimi hapa Seifmastory, tuendelee. Sasa baada ya pale Amanda akarudi ndani, akawa anajiuliza maswali kibao. Kwa nini kila mitego yake akiipanga inabuma? Mara pale pale Andrea akatokea na akaanza kumpa stori nzima namna ilivyokuwa, ndio maana mipango yake ikawa inafeli. Stori yenyewe ni hii. Kabla ya kuja hapa nilishauriana na rafiki yangu kuhusu hili swala la mimi kuja kuishi hapa. Lakini rafiki yangu alinishauri niwe makini sana na wewe, sababu haiwezekani kila mwanamke anayekuja hapa awe anaondoka. Hasa siku ya kwanza nilipokuja, kwa jinsi ulivyonipokea nikadhani kuwa wewe ni mwema na itakuwa wale wanawake walikuwepo hawakupendi kweli. Hasa ile siku uliyojidondosha kwenye ngazi, baada ya pale nilikuja mlangoni kwako na nikasikia kila kitu ulichokuwa unasema ndani. Na vile vile siku uliounguza nguo na pasi, nilimpigia rafiki yangu na akaniletea nguo nyingine. Na vile vile ile siku uliweka chumvi nyingi kwenye chakula, nilikuona nikakimwaga kile chakula na nikakipika chingine. Sasa ninachoshangaa ni kwa nini mtoto mdogo kama hivyo unafanya vitu hivi? Basi akampiga mikwala pale na akamwambia kwa sasa hatomwambia baba yake, ila akiendelea na michezo ile atamsemea. Sasa baada ya siku nyingi kupita, kuna kijana alikuja ndani ya nyumba. Alichokuwa anadai yeye ni kuwa baba yake na Amanda na yeye pia ni baba yake. Amanda akajaribu sana kukataa, ila baba mtu alikubali. Wakakaa chini wakaongea kila kitu, baba akaelewa, ila mtu akakataa. Akakataa bado. Nimesema huyo ni muongo, sitaki kushare babangu na yeyote yule. Akaingia ndani. Kufika ndani analia tu. Unaambiwa babake anajaribu kumbembeleza, lakini hataki kabisa Amanda. Yaani hataki baba yake yeye awe baba ya mwingine. Kiufupi hataki baba yake ashare upendo na mwingine yeyote kile. Sasa Amanda alivyotoka nje akakutana na Andrea. Wakajaribu kumuelezea hilo swala. Mama mtu alikubali, akamchukua Amanda akampeleka ndani. Akaanza kumwambia kwamba baba yako ana haki ya kufanya lolote, hakuna wa kumzuia hapa. Binti hataki kuelewa, anachotaka yeye asishare mtu na baba yake. Ila kwa sababu Andrea alijua tabia yake hii, hakutaka kabisa kuwa upande wake. Sasa siku ya leo mtoto wa kiume alikuwa anakula. Binti Amanda akaja pale, akamwagia maji. Mwamba naye akakasirika, migombano ikaanza. Mwanaume yupo juu na mwanamke naye yupo juu. Baada ya pale Amanda akachukua begi la Mwamba kaliweka nje. Mwamba naye kamaindi. Migogoro ikaendelea, ni shida tu ndani ya mjengo. Baada ya vimbwanga vingi kutokea, Amanda akampa chaguo baba yake. Inabidi achague mmoja wa kubaki ndani ya nyumba na mmoja inabidi aondoke. Baba alikuwa katika wakati mgumu sana, hana wa kumchagua kwa sababu wote ni watoto wake na wote anawapenda. Sasa baada ya siku mbili kupita, Mwamba analeta barua kwa Amanda ameondoka nyumbani. Basi walichanganyikiwa sana, wakaanza kumtafuta, wanauliza huku na kule, ila hawakumpata. Wakati wamerudi nyumbani wajadiliana, kaka mtu akatoka tena kumtafuta. Ni upande ulioje kutoka kwa kaka mtu kwa dada mtu. Sasa huku Amanda alikuwa anatembea usiku njiani. Wakati anapita mitaani, kuna vijana wawili wakawa wanamkimbiza. Bahati nzuri kaka yake alikuwa anapita mitaa ile ile, akapanda kwenye gari. Baada ya kufika mbele akashuka kwenye gari, akataka aondoke, ila kaka akambembeleza sana, mwisho akamuelewa, wakarudi wote nyumbani. Sasa alipofika nyumbani akamwomba msamaha baba yake na kumwahidi kuwa kitendo kama hiki hakitajirudiwa tena. Hatimaye sasa familia imeungana, na hii ndio inakupa mwisho wa simulizi hii kali ambayo ilikuwa inaitwa Walls Apart. Ulikuwa na mimi msimuliaji wako mwanzo hadi mwisho, Seifmastory. Bye, tukutane katika vigongo vijavyo.